Hii uko hapa unanisikiliza, uko hapa, lakini liko jambo la kushughulikia. Biblia inaniambia katika Isaya ile 58 na ule mstari wa 8 ya kwamba ndipo nuru yako itakapopambazuka, ndipo nuru yako itakapopambazuka, ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi, kama asubuhi. Hivyo leo yako mambo ambayo tunaenda kushughulikia. Wako watu nuru yao imefichwa katika giza, katika ulimwengu wa roho. Inaposemea kwamba nuru ni mng'ao fulani. Mwanzo inasema kwamba Mungu akasema na iwe nuru. Iko nuru kila mtu ambaye Mungu amempea kwenye maisha yake. Iko nuru kwa wanawake na wanaume ambayo Mungu amewapa watu wake. Hivyo leo naenda kuzungumzia habari ya nuru. Isaya 58 mstari wa 8, ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi, na haki yako itakufuata, na haki yako itakufuata, na afya yako itatokea mara. Iko nuru yako imefichwa, iko ndani ya giza. Nuru ya elimu, nuru ya biashara, nuru ya mafanikio, yani ule mng'ao wako. Kuna mahali umefunikwa giza, kuna mahali adui amefunika nuru yako. Umesahaulika kibiashara, umesahaulika kielimu, umesahaulika kwa ndoa yako, umesahaulika kimaendeleo, umesahaulika, ukumbukwi, kwa sababu nuru yako bado iko gizani. Nuru ya uzao wako bado iko gizani. Nuru ya afya yako bado iko gizani. Mungu nakasema na iwe nuru. Kuna nuru ambayo Mungu ameiachia kwa wanawake na wanaume. Uko hapo unanisikiliza sahihi, uko nyumbani, uko njiani. Biblia inasema Isaya 58:8, ndipo nuru yako itakapopambazuka, nuru ya biashara itakapopambazuka, nuru ya ndoa itakapopambazuka, nuru ya afya itakapopambazuka. Wakati Mungu anasema na iwe nuru, nuru ikatokea, jua likatokea, lile jua kaita mchana, na jua kila mmoja ikiwa mchana unaona vizuri. Hakuna kitu ambacho kinajificha mbele ya mchana, hakuna chochote kinaweza kujificha mbele ya jua. Nataka niseme nawe, hili jua ndiyo nuru, kwa maana Mungu akasema na iwe nuru, tena nuru kubwa, mwanga mkubwa utawale mchana, ambayo sasa kila mmoja anaweza kaona. Hivyo hivyo na wanawake na wanaume, Yesu amewapa nuru kwenye maisha yao. Iko nuru, kuna mwanga fulani ambao Mungu amekupea, lakini adui amekufunika, lakini adui amefunika nuru yako, hauonekani kabisa. Kibiashara huonekani kabisa, hatua zako hazionekani kabisa, maendeleo yako hayaonekani kabisa, lile unafanya halionekani kabisa, kwa sababu nuru yako iko gizani. Uko hapa unanisikiliza sahi, hey, ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi. Nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi, na haki yako itakufuata, na afya yako itatokea mara, maisha yako nayo yatatokea mara, kazi yako itatokea.